Viwanja vya furahisha namna hiyo, namna hiyo.
Amalize kazi yake kwa wakati. Ili swala la utozaji wa kuweza kukadiria lisiwepo tena, badala yake watu waanze kulipa kitu ambacho ni halisia kulingana na kilo mtu anazosoma pale nje. Akishasoma anajua moja kwa moja hapa anatakiwa nilipe shilingi ngapi. Tukifanya hivi tutapunguza malalamiko, lakini sambamba na hilo na mapato yataongezeka, kwa sababu kupitia kwa kuweza mtu kukadiria wanaweza kabageni, bwana, mzigo wako mkubwa tuna bageni zingine, nitakukatia risiti, tunatumia mfumo wa posi, utatumia posi unaingiza kidogo, afu zingine zinaingia kwingine. Lakini tukishakamilisha hii, mapato ya halmashauri ya manispaa yataweza kuongezeka. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwakumbushe tena kazi iweze kumalizika kwa wakati kulingana na mkataba, ili sasa watu waanze kulipia kulingana na utaratibu wa kilo kama jinsi ambavyo imeweza kusudia. Baada ya kuyasema hayo, niwapongeze kwa miradi yote kuanzia asubuhi mpaka muda huu ambao tunaamini huu ndio mradi wa mwisho. Kwa kweli penalty zote mmevuka. Kwa hiyo niseme kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 niko tayari kuweka jiwe la msingi.
Jiwe la msingi la ujenzi wa mzani wa soko la samaki Mwaloni limewekwa na ndugu Charles Francis Kabeo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2018. Makofi na vigelegele.
Dr. Phyllis Nyimbi, na kuahidi kwamba nimeupokea ukiwa katika hali inayopendeza, unawaka, unameremeta. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi wananchi wa wilaya ya Ilemela tutautendea haki kwa mujibu wa ratiba ambayo imeandaliwa. Ee Mungu nisaidie. Kofi na vigelegele sasa. Mwenge wa Uhuru katika manispaa ya Ilemela utakimbizwa katika kata 11 kati ya kata 19 zilizopo katika manispaa hii kwa umbali wa kilomita 50.8. Katika mbio za Mwenge kwa mwaka huu, jumla ya miradi minane yenye thamani ya shilingi bilioni 1.9 itawekwa. Kati ya hiyo miradi Mitano itawekwa jiwe la msingi, mradi mmoja utafunguliwa na miradi miwili itakaguliwa.
Lakini pamoja na mahudhurio shuleni, serikali imeweza kuwekeza kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati. Uwekezaji wa masomo ya sayansi na hisabati serikali ambayo imeufanya ni kuhakikisha kwamba inapeleka vifaa vya maabara katika sekondari 1625. Sekondari hizi mwanzoni hazikuwa na vifaa vya maabara hata kimoja. Kwa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeweza kupeleka vifaa hivi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaosoma masomo ya sayansi katika shule hizo kwa sasa wanasoma masomo haya kwa njia ya vitendo. Sambamba na uwekezaji huu, serikali imeendelea kutoa fedha ambazo ni ruzuku zinazokwenda shuleni moja kwa moja kuhakikisha kwamba vinanunuliwa vifaa kwa ajili ya kuweza kujifundishia. Pamoja na hivyo, serikali imetoa agizo. Ndugu mkurugenzi wa manispaa Ilemela, serikali imeagiza endapo katika manispaa yako bado hamjakamilisha ujenzi wa maabara tatu, maabara ya fizikia, kemia pamoja na biolojia, endeleeni na ujenzi wa maabara hizi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote katika manispaa wanaosoma masomo ya sayansi waanze kusoma masomo ya sayansi kwa njia ya vitendo pia.
Ndugu zangu, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zina ujumbe unaohusiana na uwekezaji katika elimu. Chini ya kauli mbiu semayo elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kuwekeza katika elimu kwa kujenga miundombinu ya madarasa, miundombinu ya mabweni, maabara, nyumba za walimu pamoja na miundombinu ya vyoo. Lengo la serikali katika uwekezaji huu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kupitia mapinduzi ya viwanda. Hivyo kupitia ujumbe huu, serikali inaendelea kuhamasisha viongozi na wananchi wote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwekeza katika elimu.
Upande wa elimu, mimi niseme mbali na slogan ya kitaifa inayosema elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza kwa maendeleo ya taifa, sisi pia tunasema ya kwamba mrithishe mwanao elimu na sio mali. Lakini juhudi kubwa pia zinalengwa kwa mtoto wa kike, na kama mmeona wabunge jana pia walikuwa katika fundraising kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa mtoto wa kike, hasa katika maeneo ya kujihifadhi kwa maana ya vyoo. Kwa hiyo mimi kama mbunge nilishiriki na siku zote ninashiriki kama nilivyosema mwanzo, pale ambapo pia unaona wananchi wenyewe wamefanya kazi yao. Na kwa hapa napenda nipongeze diwani wa hapa pamoja na Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii na wananchi katika kata hii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele sana. Kila unaposema jambo wanafanya, na mimi niliwaambia siwezi kuweka mkono wangu kama wao hawajafanya. Kwa hiyo wao walianza wakawekeza, nadhani umehitajiwa kiasi, basi na mimi naongeza. Juhudi zote ni za kwetu halmashauri, Chama cha Mapinduzi, wananchi, serikali kuu. Hapo ndipo tulipofikia. Na mimi niseme watoto wa kike, elimu ndio ufunguo wa maisha. Mnatuona tuko huku, tumepitia changamoto mnazozipitia nyinyi, lakini tulivumilia. Na kwenu naomba niwaase mimba za utotoni. Tumeweka hosteli ili kuepusha, maanake wengi walikuwa wanatoka mbali sana, na tukasema tuanze na watoto wa kike ili wakae kwenye eneo ambalo watapata uangalizi wa karibu, waweze kusoma vizuri na hatimaye tuweze kupata viongozi wa baadaye.
Sababu ambayo inaonyesha kwamba gharama za wananchi hazikuwa recognized, zilikuwa recognized, lakini sio kwa kiwango ambacho kilipaswa kuwa. Wananchi hawa wa mtaa huu wa Kayenze Ndogo, nguvu zao ambazo zimetumika ikiwa ni nguvu kazi pamoja na mali ni yenye thamani ya shilingi milioni 19,524,000. Na wakati tunatayarisha taarifa hii, Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge Taifa, ilikuwa ni kwamba wakati huo tulikuwa darasa hili unaloliona lilikuwa liko katika level ya mtambaa panya, na leo naliona linapauliwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo inayoonyesha kwamba gharama za mradi kutoka nguvu za wananchi zimeongezeka.